Siri nzito imefichuka kwamba Abigail Chams ndio chanzo cha Harmonize kuweza kuanza kusuka. Bana, mmoja kati ya mwanamke ambaye alikuwa anaonekana anampenda sana msanii kutoka nchini Nigeria ambaye anaitwa Asake, basi ni mwanadada aitwaye Abigail Chams. Basi Abigail Chams, moja kati ya kipindi ambacho alifanya pale Wasafi cha mahojiano, na mwisho wa siku aliulizwa kuhusiana na Asake ni kwa namna gani anavyomkubali Asake. Basi majibu yalikuwa kama hivi. Abigail Chams alijibu na kusema kwamba okay, mimi huwa nampenda Asake, aina yake ya mziki, lakini pia kikubwa zaidi huwa yupo unique, aina ya mziki anaofanya hamna mtu mwingine ambaye anafanya pale Nigeria, namna ambavyo ana flow kwenye beat pia hakuna mtu anayefanya kama yeye. Lakini pia kitu ambacho nimekipenda zaidi ni zile nywele zake. Basi interview hiyo kwa hivi sasa ina trend katika mitandao ya kijamii. Kulingana na majibu hayo, basi watu wameweza kujumlisha na hichi ambacho Harmonize amekifanya katika nywele zake. Nywele za Harmonize kwa hivi sasa zina muonekano kama wa Asake wa kipindi cha nyuma, japokuwa kwa sasa Asake ameamua kubadilisha muonekano wake wa nywele na ameamua kuzichana kawaida na amenyoa hizo rasta, hayupo tena na rasta. Je, Abigail Chams ndio chanzo hiki au kuna maneno tu yameamua kujumlishwa na kutolewa? Kama wahenga wasemavyo, utakapobadilika baada ya ndugu yako kufa, basi tutasema kwamba wewe ndio uliyemuua ndugu yako, ndio maana mafanikio yako yameanza baada ya haya. Bana, mimi nafikiri kwamba kaili ambalo Harmonize ndo anaweza akalijibu, japokuwa katika siku ya jana na juzi aliongelea na kusema kwamba muonekano wake ni saini ya loyalty, kwamba anaanza mahusiano mapya na akianza na mwanamke yote basi kuanzia hivi sasa basi anakuwa ni mpya, hatakuwa kama Harmonize yule wa kipindi cha nyuma. Sasa kwa Abigail Chams ni yeye anaweza akaenda tena kuconfirm, je, yeye ndo alibadilisha au ni Harmonize mwenyewe ameamua kujibadilisha kwa kipindi hichi ambacho anaanza mambo yake mengine mapya kwa 2025. Mimi nafikiri kwamba sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.